That is the country that we want to see. Sisi watu wa Nairobi, Mungu ametubariki, hatujui ukabila. Hatuelewi ukabila Nairobi. Na ndio maana ukiona hata wabunge wetu, na najua wabunge wetu wametambuliwa, wako na umoja across political parties. I think ni labda wawili watatu peke yao, na hata hao wawili watatu tutawaleta pamoja. Because in Nairobi we know hakuna njaa ya Mluya tofauti na ya Mkikuyu. Hakuna ukosefu ya maji ati ya Wakamba. Ukipata ajali, hautaenda hospitali useme uwekewe damu ya Mkikuyu. Ile imepatikana ya binadamu ndio utawekewa. So sisi Nairobi tulikataa siasa za ukabila. Tulikataa siasa za kugawanyishwa. Tulikataa siasa za fitina na porojo. Na hakuna mtu atajaribu kutuletea hiyo Nairobi. If you see us united as we are, we shall remain like that. Na tuko kwenye broad based. Tunashikilia mambo ya broad based. Mheshimiwa Alice, unajua seneta wangu ni Edwin Sifuna. And Edwin Sifuna is Edwin Sifuna. He cannot become anyone else. He is Edwin Sifuna and he will remain that. You will not change him. You will not amend him. And he is with us. We are united and we are very much together. Na nimefurahi nimeona my predecessor Mike Sonko Mbuvi pia ako hapa. Najua predecessor wangu mwingine Ann Kananu, rafiki yako pia alikupatia risala zake za rambirambi na tumezungumza naye hadi jana, because we believe in all of us moving as one thing. You know, Mheshimiwa Millie, when you've said something true. Our young people and what is happening, what you see as bitterness, what you see as anger, is a cry. The problem is not our young people. The problem is us, the political class. We are the problem. And we need, when you hear a cry from your child, what do you do? You go down to their level, you listen. We need to listen. We need to humble ourselves. We need to take it seriously. Because our young people are not crazy. Our young people are our children. Let us listen to them. Yesterday I read out a poem at church about our young people being like living arrows that God sends forth upon the mark of the infinite. And as much as God loves the arrow that flies, he also loves the bow that is stable. We as parents, let us not respond to our children with arrogance. Na tusiwapuuzilie, na tusiwatishe. Hawatishiki. In fact, the more you do that, the more you rile them up. The more you rile them up, the more they resist. Na mimi najua tutapata nafasi hiyo. So thank you, Mheshimiwa Millie, for raising that. My colleagues, we are here. It is time for us to have self-introspection as leaders. Where we went wrong, let us correct ourselves. So kwa hayo mengi, Mheshimiwa Elachi, we love you. Tunakulombo tovu. Kama Nairobi tunakulombo tovu. Si ndio hiyo? Wapi mbwekse za Elachi? Angalia nyuma, angalia nyuma, mbwekse ya Elachi ndio hiyo. Hiyo ni mapenzi ya Nairobi. Poleni wale wa ushago ambao inawapita, mta maintain tu hivyo, ndo tuko Nairobi. Kanairo tunasemanga Ikongo bila kibre. Hiyo ndio Kanairo. Allow me at this point, asanteni. Na watu wangu wa Nairobi, thank you so much. Thank you so much. Asanteni sana kwa kuja. Asanteni sana kwa kuamka mapema. Walipanda mabasi, walijilipia kukuja kutembea na moja wetu. Tuendelee hivyo, si ndio hiyo? Tuendelee namna hiyo. God bless you. So it is now my honor. Yes. It is now my honor and privilege. And Esther Passaris, thank you. Mheshimiwa Passaris, mama yetu wa Kanairo. Asante pamoja na caucus ya MPs wetu. Nimeona Oluoch, nimeona Mheshimiwa Walang'ata, Jalas, Alado wa chairman wetu wa ODM. Asante sana. Na najua wabunge wengi wangekuwa zaidi, ni vile hawakuweza kufika leo. I think finally nimeona some officials wa Nairobi County Government. The Nairobi County Government has stood with this family because you're ours. Kama unafanya kazi kwa county ya Nairobi, tafadhali, I want to quickly recognize you. Kulikuwa na mawaziri jana, nimeona good Haron Kiptum, Thank you for coming. Huyu ni sub-county admin wa Dagoretti North constituency. Thank you for staying close to your member of parliament. And that is what I advise all our sub-county admins, to work closely with our MPs. Kwa hayo mengi, pia tuko na Madam Kiruri Nancy ambaye anafanya kwa ofisi ya budget. Sikujua nyinyi ni marafiki hivyo na Elachi, lakini nitachunguza hapo mbele nikiangalia hiyo budget ambayo umefanya. Asante sana Nancy. Tuko na Mukabwa. Mbona mnasimama moja moja? Huyu ni director Nairobi Water, Johnston Mukabwa kutoka Makadara. Asante. Spika wetu mpendwa wa Bunge la Kitaifa, Papa wa Roma, Dr. Wetangula. Tumpigieni makofi.
Asante sana Roger. Mama Beatrice Elachi, mbunge wetu wa Dagoretti North, ambaye pia ni mbunge anayeheshimika sana. Magavanas mlioko hapa, wabunge, mawaziri, waheshimiwa wananchi, na Mama Dagoretti na familia yako, ma PSS, tumekuja hapa leo kwa majonzi, kwa sababu mmoja wetu, na sio tu mmoja wetu, ni mmoja wetu ambaye ni mama ana heshima na utu katika maisha yake, Mama Beatrice Elachi. Niliposikia habari ya ajali ya mtoto Elvis, nilimpigia Mama Elachi simu, akanieleza. Nilikuwa nje ya Nairobi, na nilipofika nilienda straight to the hospital ya AAR. Nilifurahi kupata Elachi ako na wabunge wenzake wa kina mama, wamemzingira, wanajaribu kumwezesha Bangladesh, unasoma gazeti na kupita. And you can see the social capital you have created and invested in this country. The whole country is here.
Hata kama tuliharakisha kumsindikiza mtoto wetu, wabunge wenzako wengi wamenipigia simu wakisema nilete rambirambi zao because they could not break the engagements they had elsewhere. Nilifika Kisumu saa 12 asubuhi, nilipata huyu Didmus, nilipata Emmanuel Wangwe, nilipata Shinali, nilipata huyu Waluke. Wameacha kazi, wanasema tunaenda kusimama na Beatrice Elachi because you have been doing so for them. Iko caucus ya wabunge kutoka Western Region. Hata kama Elachi ni mbunge wa Nairobi, I have never gone to any function and missed Beatrice there. Ukienda pwani kwa hafla ya pwani unapata Beatrice yuko huko. You are the profile of a true Kenyan politician that we need. Mwenye hana ukabila, mwenye hana umri, mwenye anashirikiana na kila mtu popote pale. You are the proverbial metaphysical child of this country. And we cherish you for that. Because we need politicians like that. Sio kufikiria my family, my community, my region. You are beyond that. And that's why God has blessed you. You are a senator on a party domiciled in Meru. You became a speaker of an assembly that is the cocktail and hotbed of Kenyan politics, Nairobi. You are now a member of parliament of one of the most cosmopolitan constituencies in the country. Na mipango ya Mungu haijulikani vile imesemwa hapa na wengine. We pray for you. Every parent, all of us, me included, have a legitimate expectation to be buried by their children. Lakini kazi ya Mungu kwanza haina kasoro, haina makosa na haijulikani. And that is the only great thing God has kept away from a human being. Kutojua ni siku gani utaitwa. We would be having a very chaotic world if each one of us knew their day of departure. But God kept that secret from us, and dear God, keep it away from us forever, so that we can live as if the world will never end, because there is always a better tomorrow. Ndugu wa Kenya, mumesikia yale yamesemwa hapa. Mimi message yangu ni moja tu. We have no spare country. We have no other Kenya. We have only one Kenya. Na senator wa hapa alisimama hapa akasema Kajiado is a county of peace. And I confirm because I'm also a resident of Kajiado. And my neighbors treat me as if I was born from the same womb with them. Ni Wamasai, lakini ng'ombe yangu ikitoka wanashika wanarudisha. That is how to be your brother and your sister's keeper. We have degenerated to a level where we look at each other with the blinkers of hate, with the blinkers of ethnicity, with the blinkers of all manner of things that don't help the growth of our country. Mimi nawaomba waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi na hao wananchi, they have given us the rare privilege of leading this country. And for those who much is given, much more is expected. And the expectation of this wananchi can be found in the book of Kusadikika by Shaban bin Robert, kwamba katika nchi yetu tunaendelea kuyatoa maneno machafu kama chuki, kama uchoyo, kama taharuki katika msamiati wetu, ili tuwe na nchi ya upendo, ya wananchi wanaopendana, ambao kila wakati wanajiona kama ni mandugu na marafiki. That is the Kenya we must have. And that's the Kenya we all pray for. Elachi has shown the way by being there for everybody, the good, the bad, and the ugly. She's there for all of them.
And if we can all be like that, Kenya will be the better country for everybody. At independence, we were 5 million people. Today, we are 54 million people, 60 years later. That is a growth of population only witnessed in India. And with that growth comes challenges. And when we have problems, conventional wisdom tells us when you have a problem, don't look for who to blame. Look for a solution. And that's why Mzee Raila, Baba, na President William Ruto waliona kwamba this country is bigger than each individual. Ndio wamekuja pamoja na wamesema let's move together. Hata wale wako nje shouting from the touchline as the game is going on, come in so that we can build our country. Because at the end of the day, a rich, prosperous Kenya is a rich, prosperous every Kenyan. Wacha nimalizie hapa kwa kumwombea mtoto ya dada yetu Elachi Elvis aende mbinguni, akae na malaika, kwa sababu hiyo ni safari ya sisi zote. Kuzaliwa ni bahati, kifo ni lazima kwa kila mtu. May God bless you, and may Beatrice Elachi and her family get the unprecedented cover of the blood of God so that she can be able to feel and carry these challenges of the pain of losing a son like we all can do when it happens to us, knowing that at the end of the day, it is the comfort that you see here that will take away the pain and the feeling that why me? Ukisoma Biblia kitabu cha Job, Job aliuliza maswali mengi kwa Mungu. Kwa nini mimi? Eventually he said, God, I now understand why it was me. God bless you.
Makofi mazuri kwa Bwana Spika tafadhali.